Bwana, tuko na Amber Lulu, Amber Mil Mil. Muda mrefu sana nimemtafuta. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Unachekesha jua nikikuangalia mchaga.
Nini?
Eti umetafuta muda mrefu, umetafuta hapa, umetafuta umenikosa.
Simu zangu sikupokea unanikimbia.
Mimi.
Ndio uje ukupokea simu zangu.
Bwana hamna mambo hayo.
Kwanza hongera leo mtoto wetu. Anaitwa nani?
Ariana.
Ariana amepata deal. Hongera kwa hilo.
Asante.
Bwana, kuna wakati mimi nilikuwa napiga story na BFF wako Gigi. Akaniambia kuna wakati Amber Lulu anakaa kidogo, analia, anawaza mbona mimi sipati deals eh? Mbona Gigi mwenzangu anapata deals, Amber Lulu mimi sipati deals na vitu kama hivyo. Kwanza leo umepata deals, una kipi cha kumwambia Gigi?
Cha kuambia nani?
BFF wako Gigi.
Nadhani nitamwambia nini zaidi, wakati haukuwa sahihi. Kila mtu ana muda wake sahihi. Nadhani wakati haukuwa sahihi, sasa wakati umefika wakati sahihi ndio maana nimepata. Nitamwambia nini? Ashukuriwe yule ambaye amefanya mimi nipate. Yes.
Tumekuwa na maswali mengi sana Amber Lulu kuhusiana na mtoto na baba mtoto. Hem, tumwangalie kwanza mtoto. Mtoto huyu anaonekana shombe shombe kabisa. Hapa Emba Motion kwenye motion kweli hapa?
Mtoto ana nywele tu nyingi.
Unampata Emba Motion kwenye motion hapa?
Umpate ukimwangalia. Au unampata bwana, hamna. Unampata.
Yeye pia alikuwa na wasiwasi kuhusiana na masuala ya
Kuna wasiwasi. Kwa tuna wasiwasi wote.
tuna wasiwasi kwamba sio mtoto wa kwenu.
Sijui. Mchana.
Au imekaaje?
Wote mimi na wasiwasi. Kwa wote tuna wasiwasi.
Kwa hakuna anayemwamini mwenzake.
Hamna, mwenye na wasiwasi naye ana wasiwasi. Kwa wote tuna wasiwasi.
Sasa atalelewa vipi huyu kama wote mna wasiwasi?
Leo na mamake. Mimi ndo mamake. Lakini wote tuna wasiwasi. Sasa fikiria tuna wasiwasi vipi hapo?
Kama wote mna wasiwasi, natamani kufahamu mpaka sasa hivi baba anashiriki kwenye malezi kisawasawa.
Anashiriki.
Ila mimi nikimwangalia naona yani Emba tunampata kweli hapa, Emba Motion kwenye motion hapa.
Basa bwana.
Simforce ujue.
Yaani sielewi hata mimi
Mbona poa kama ya uchebe hii.
Hata mtoto wa mtoto kaitwa wapi?
Poa kama ya uchebe.
Mimi mamake napua. Sasa napua naye kama yangu. Wewe unamuonaje? Basi wa uchebe.
Uchebe.
Na mimi na wasiwasi.
Una wasiwasi.
Na yeye baba mtu ana wasiwasi, mimi nitasemaje? Na mimi na wasiwasi. Kama mtu kama kwa mimi unasemaje? Wote tuna wasiwasi.
Si tumpeleke kwa nani huyu mtoto huyu?
Sababu nywele singa singa, pua ya mtu mwingine. Kwa hiyo
Sawa bwana, mimi nikupongeze. Tutafahamu tu kwa sababu as long as anakuwa tutafahamu tu.
sana na mtoto ambaye atakuzwa na Instagram atakuwepo sana.
Umejipanga kumlea mtoto wako kuwa mtoto wa mitandao, star nini na vitu kama hivyo?
Mimi mtoto wangu lazima ni mitandao hawezi kukwepa hicho kitu. Kwa sababu mamake niko huko. Hata nikimficha watu watamsnap tu.
Hofi mbwa mwitu.
Sio fi kabisa. Hivyo vitu bwana vimetokea tu juzi ndo kwa ndo vitamtokea kila mtu. Kila mtoto ndo na bahati yake. Labda hatakuwa katika hiyo nini ya mabwana, atakuwa katika vitu vingine. Kwa hiyo mtu tu na nini yake. Kuna mimi nitamposti mwanangu sababu niko so proud sana na mwanangu. Kwa nitampost ninavyoweza, nitamweka na yeye akikua atajua yeye kama hataki kuwa huko atachimba atakuwa huko. Mimi nitampost. Yes, sababu na proud kuwa mama, kwani simpost kisa nini? Niogope watu wa sasa hivi. Najua baadaye sitofika. Mimi nitampost ninavyoweza, nitamweka ninavyoweza.
Kuna siku nadhani Juma Lokole kama sijakosea aliposti picha ya baba watoto wako Emba Motion kwenye motion, alafu watu wakawa kama wana comment kwamba ni mwamba fulani hivi watoto.
Baba watoto wamekazania hapo.
Hapo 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 ndo pazuri, acha tukaze hapo hapo. Alafu baada ya kumposti akaandika jamani, hivi kwa isura hii Amber Lulu ndugu yetu sana mikofi sana mibao na vitu kama hivyo, kutokana na muonekano ambavyo yuko nao. Ushakutana na comment kama hivyo kwamba Amber Lulu anatembea na mtu muuni, Amber Lulu atakuwa anapigwa, Amber Lulu atakuwa ni yani unajua mwanaume fulani hivi mkaksi. Huko ndani kukoje huko na Emba Motion kwenye motion? Bao ipo kweli inatembea huko ama upendo wa kutosha?
Sasa hapo Kumuongelea mtu inakuwa sio vizuri.
Si baba watoto wako?
Mimi sipendi sana kumuongelea mtu ambaye hayupo. Kwa hiyo si, yani kumuongelea mtu sana sio vizuri. Nadhani yeye atajiongelea tu mwenyewe. Siku ukutana naye utaongea naye.
Hili limekuja kwako wewe Amber Lulu. Watu wana comment zao.
Mimi naona kawaida. Kawaida. Kwa hivyo vitu vingine tu mtadili naye.
Ana shida.
Itakuwa kawaida. Wala shida toke wapi? Kawaida tu.
Semekana kwamba yeye na brother wake ambaye ni Nyandu, kama kuna vitu ambavyo viko sawa hivi, hawako sawa na vitu kama hivyo. Wewe ushakupata nafasi labda kuzungumza na shemeji yetu na Nyandu Tozi kuweka mambo sawa?
Nani?
Emba na Nyandu.
Mimi sijui vitu vyao. Kama hawako sawa, wako sawa. Wana vitu vyao wenyewe. Sasa mimi najuaje Emba na Nyandu? Mimi Nyandu kama brother yangu kukutana naye naongea vitu vyangu. Na wao kukutana naongea vitu vyao. Kwa mimi havinihusu hata kama sio sawa, mimi niko sawa tuna wote. Kwa hiyo mimi vitu vyao watajua wenyewe. Kama wako sawa mimi niko sawa. Mimi nampenda sana Nyandu, ni mtu ambaye namfuatilia, ni brother. Namkubali kichizi yani. Kwa sijui wao.
Bwana, mimi sina mengi ya kusema, nikupongeze Amber Lulu.
Asante, karibu.
Mimi Amber Motion kwenye Boshin.
Itakuwa kasikia.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.